Tunaendelea. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Marwa Ryoba Chacha, mbunge wa Serengeti, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Goodluck Mlinga.
Kumekuwepo na vifo vyenye utata vya kisiasa, lakini inapotokea mpinzani kupoteza maisha havipewi kipaumbele katika upelelezi na hatua zinazochukuliwa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya wabunge wasiotii bunge lako tukufu waliotoka nje, naomba swali namba 468 la Marwa Chacha Ryoba, mbunge wa Serengeti lijibiwe.
Je, serikali inatoa tamko gani juu ya hali hiyo? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Naibu Waziri Injinia Hamadi Masauni anaenda kutoa majibu ya swali hilo.
Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani napenda kujibu swali la Mheshimiwa Marwa Chacha, mbunge wa Serengeti kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Jeshi la Polisi Tanzania inathamini maisha ya raia wake bila ya kujali rangi, kabila, itikadi za kidini na itikadi za kichama. Jeshi la Polisi linafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo, ambapo katika utekelezaji wa majukumu yake hatua mbalimbali huchukuliwa ili kuhakikisha haki inatendeka. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Jeshi la Polisi imekuwa ikichukua hatua stahiki za kisheria kwa kila aina ya mauaji yanayotokea kwa raia, na endapo mazingira ya mauaji hayo yatakuwa yanalihusu Jeshi la Polisi, basi tume huru huundwa ili kuchunguza na kutoa ushauri kwa mamlaka husika na hatua stahiki huchukuliwa dhidi ya wahusika hao. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kutimiza wajibu wake wa kuwalinda wananchi pamoja na mali zao bila upendeleo wowote.
Mheshimiwa Mlinga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Vyama vya upinzani vimekuwa vikileta vurugu, kutotii amri ya halali za serikali na jeshi la polisi, na wakati mwingine kuleta vurugu. Kwa mfano, katika jimbo langu la Ulanga kwenye kijiji cha Iputi na Mbuga walichoma nyumba 6 za wananchi. Je, serikali ina kauli gani kuhusiana na swala hili ili kutokomeza kabisa tabia hii? Pili, kumekuwa na wabunge wakileta uchochezi wa kisiasa katika maeneo yetu ya makazi. Je, serikali ina kauli gani kuhusiana na wabunge kama hawa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Goodluck kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu kwamba Jeshi la Polisi limekuwa likitekeleza kazi zake kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni kama ambavyo nimeeleza katika jibu la msingi. Kwa maana hiyo basi, katika kutekeleza wajibu wake huo, Jeshi la Polisi halibagui mtu yoyote na linathamini vile vile maisha ya Watanzania wote kwa mujibu wa ibara ya 14 ya Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na limekuwa likichukua hatua stahiki mbalimbali kwa wahalifu wa aina yoyote kutoka katika vyama vya siasa ama raia wa kawaida. Kwa hiyo nitaka nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Mlingwa kwamba kuna hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa na viongozi ambao wamekuwa wakitoka katika vyama vya siasa wakishiriki katika vitendo vya uhalifu. Mfano halisi ni katika matukio ambayo yanajitokeza sasa hivi Pemba, miongoni mwa watu ambao wameshikiliwa na polisi kwa tuhuma za kuchochea vurugu kisiwani Pemba, wapo ambao walikuwa na nafasi kubwa za uongozi katika vyama vya siasa na katika chombo cha kutunga sheria. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba jeshi la polisi halibagui mtu na atahukumiwa mtu kulingana, atashtakiwa mtu, atashughulikiwa mtu kwa mujibu wa matendo yake na sio kwa mujibu wa affiliation yake ya siasa ama rangi ama dini ama kabila la mtu. Lakini kuhusiana na wabunge kushiriki katika vitendo vya kihalifu ni kama nilivyozungumza katika swala la nyongeza la mwanzo kwamba iwe mbunge Iwe mwanachama wa kawaida, iwe kiongozi wa chama cha kisiasa, kitakachoamua hatua za kuchukuliwa ni matendo yake. Na niseme tu kwamba kwa kuwa umegusia swala la wabunge, wabunge wana haki zao kwa mujibu wa sheria ya haki, madaraka na sheria ya kinga, haki na madaraka ya bunge yanamlinda mbunge kwa kile ambacho anakisema bungeni, lakini haimlindi mbunge kwa uhalifu wa aina yote wa jinai, iwe ndani ya bunge ama iwe nje ya bunge. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwasihi sana wanasiasa, hasa viongozi ikiwemo wabunge, kwa makini sana na kauli zao na matendo yao, kwani yanaweza kuchochea uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Lakini pia nichukue fursa hii kwa nasi wananchi kwa makini sana na kauli za wanasiasa ikiwemo viongozi wa siasa katika kuhakikisha kwamba wanatekeleza, wanafuata misingi ya sheria ya nchi yetu ili kuepuka madhara yanayoweza kuwatokezea katika maisha yao.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Naibu Waziri kwa majibu sahihi na majibu yanayokidhi. Niongezee tu kipengele kile alichosemea kuhusu wabunge na viongozi wa vyama vya kisiasa kuwa vyanzo vya vurugu, na nieleweke wazi kwamba utaratibu ambao tutautumia kuanzia sasa kwa kupima kwamba kila kiongozi ana wajibu wa kuhimiza amani katika taifa hili. Ikitokea uchochezi wa aina yoyote ambao na kiongozi yupo, tutashughulika na kiongozi aliyewapeleka watu wengine kwenda kwenye matatizo hayo, kwa sababu mara nyingi viongozi wamekuwa wakiwatanguliza watu wengine na kupata madhara kwa sababu wao hawaguswi na madhara yale. Kwa hiyo tutakachofanya, na nitawaambia vijana wangu kwamba kunapotokea na uchochezi, hangaikeni na mzizi wa tatizo ambaye ni kiongozi aliyesababisha watu waende katika matatizo hayo. Na niseme kwamba Watanzania pamoja na hao ambao hawajasoma vitabu vya historia vinavyoelezea udikteta ni nini, wasichanganye udikteta na msimamo wa kusimamia sheria. Na mimi niwape taarifa tu, kama hawajui madikteta, niwape kwa taarifa zao, dikteta huwa hatoi fursa hata ya kuambiwa wewe ni dikteta. Huwezi ukamsema mtu wewe ni dikteta na ukaendelea kutembea kwenye disco upo, kwenye unywaji upo, kwenye sherehe upo. Yaani kile kitendo kwanza cha kupewa fursa za aina zote zile zinaonyesha kwamba nchi yetu inafuata utawala wa sheria na demokrasia. Wale waliozoea maisha ya dili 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 wanatakiwa tu waachane na mambo ya dili dili na wafuate sheria na wataishi kwa usalama.
Mheshimiwa, hili swali linaonekana lina majibu mengi sana. Waziri wa Sheria na Katiba.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Waziri, napenda kuongezea kama waziri ninayesimamia utawala wa sheria, rule of law nchi hii, kwamba kimsingi swali hili halikutakiwa hata kuwemo kwenye order paper kwa kuwa linakiuka masharti ya kanuni ya 40 ya kanuni zetu za kudumu. Kanuni ya 40 inasema swali lolote la bunge halitaruhusiwa kuulizwa bungeni kama limekusudiwa kupata maoni ya kisheria ya kinadharia au kutoa mapendekezo juu ya jambo la kubahatisha tu. Na hapa ukilisoma hili swali la msingi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni nadharia tupu na hoja za kubahatisha. Linasema kumekuwepo na vifo vyenye utata wa kisiasa. Vifo vipi hivyo vilivyothibitishwa kitaalamu? Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nilieleze bunge lako tukufu. Kifo kikitokea, vijana wetu wa polisi wakishirikiana na mamlaka zingine kama mkurugenzi wa mashtaka wanatumia muda mrefu kunoa rubu, kufikiri hiki kifo kimetokana nini. Wanatafuta ile blame worthy state of mind, au unapopeleka mahakamani kinachotafutwa ni malice aforethought, sio tu unakaa kwenye jukwaa unasema hii ni siasa. Mheshimiwa Naibu Spika, B inasema Linatokana na habari za kubahatisha tu, na ni kubahatisha. Linasema inapotokea mpinzani kupoteza maisha, swala lipewe kipaumbele. Ushahidi uko wapi? Tuletewe ushahidi hapa, sisi kama serikali tutajibu, lakini sio maswali generalize yanaleta tu hisia mbovu katika jamii ya Watanzania. F inasema linaulizwa kwa njia inayoonyesha jibu lake au kutambulisha mkondo fulani wa maoni, na hapa unaona bayana mkondo fulani wa maoni. Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka tu kusisitiza tu kwamba Watanzania, siasa zisitufikishe huko. Kibaka anakamatwa, tunaanza kukimbilia kwenda kuangalia mfukoni na kitambulisho cha Chadema au cha CCM. Hatutajenga taifa hili kwa njia hiyo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, umetoa maelezo marefu kuonesha kwamba swali hili haliruhusiwi kuulizwa bungeni, lakini swali lilipitiwa na kitengo cha sheria cha bunge wakajiridhisha. Pengine wakati mwingine ni vizuri serikali pia kabla haijatoa majibu na yenyewe ijiridhishe. Kwa kuwa swali limeulizwa hapa bungeni, tutaendelea na utaratibu, na kwa sababu sio swali la nyongeza, ni swali la msingi. Kwa hiyo serikali ilikuwa na muda wa kuweza kulifuatilia hilo jambo na kuona namna ya kulishauri bunge. Mheshimiwa Kangi Lugola.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Spika kuniona. Mheshimiwa Naibu wa Spika, kwa mujibu wa ibara ya 14 ya Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila raia wa nchi hii anayo haki ya kuishi. Na katika ibara hiyo haikuainisha haki ya kuishi kwa kutumia vigezo vya itikadi za vyama, wala kigezo cha ukabila, wala kigezo cha udini, wala kigezo cha umri. Mheshimiwa Naibu wa Spika, serikali inatoa kauli gani kwa Watanzania na hata wabunge ambao wamekuwa na tabia ya kuhusisha kila vifo vinavyotokea na masuala ya itikadi za kisiasa, ili liwe fundisho kwa wananchi wenye tabia hiyo, kwa sababu maswali kama hayo yanaleta uchochezi na yanaweza yakasababisha maafa na hata uhasama wa kudumu kati ya koo ambazo yule mwananchi amekufa. Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri, na niseme kitu hiki na Watanzania wasikie na wapokee. Moja, Mtanzania hawi na madaraja kutokana na chama chake, dini yake ama kabila lake. Hamna nusu Mtanzania kwa sababu ya chama alichonacho, na hamna Mtanzania daraja la pili kutokana na chama alichonacho. Watanzania wote ni Watanzania daraja la juu na wana haki sawa za kuishi, na viongozi wanaowagawa Watanzania na kuwatengenezea chuki hata wakadhuriana kwa misingi ya kisiasa wanapaswa kupuzwa, na ndio maana sisi tukiona kiongozi anayefanya vitu vya aina hivyo tunachukua hatua. Kwa wao, kwa Watanzania maeneo popote pale walipo, wasije wakagawanywa kwenye misingi hiyo, na niliwahi kuisema eneo moja na narudia tena, wasije wakaenda kwenye kuuana kwa misingi ya vyama, ili hali sisi ambao tunakuwa viongozi huku na wakati mwingine tunawasukuma kufanya hivyo, tukija huku wakishatuchagua tunagongesha glasi za juisi mara zote tunapoonana hapa, ili hali wao kule wameshasababisha yatima, wajane na kusababisha matatizo katika familia. Kwa maana hiyo, nitoe rai kwa Watanzania na nitoe rai kwa kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba tunalinda Utanzania wetu na undugu wetu ambao tumeachiwa na waasisi wetu, na ili taifa letu liweze kupata heshima inayolinda utu.
Mheshimiwa Angelina Malembeka, swali la nyongeza.
Asante Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Nilikuwa naomba kuuliza swali la nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa jeshi la polisi pamoja na kazi nyingine, kazi yake kubwa ni kulinda amani, kulinda mali na raia.
Nilitaka kufahamu kuna ukweli gani kuhusiana na raia kupigwa na polisi huko Pemba. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Malembeka kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, si kweli kwamba polisi wamekuwa wakipiga raia huko Pemba, na naomba nichukue fursa hii mbele ya bunge lako tukufu kutoa mfano halisi ambao ulijitokeza siku za hivi karibuni kule Pemba kwa kitendo cha maigizo na usanii kilichofanywa na watu kutoka vyama vya siasa, chama cha upinzani cha kisiasa, kwa makusudi kabisa ili kupotosha jamii na dunia kwa ujumla wake. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati polisi imefanya kazi yake ya kuwakamata wahalifu ambao wanafanya vitendo vya uhalifu Pemba, kuna mhalifu mmoja alijifanya kwamba amekufa na amepigwa, na baada ya kuhojiwa na polisi alikimbia na kukamatwa. Mtu ambaye amekufa anawezaje kukimbia? Kwa huo ni ushahidi wa usanii ambao unafanywa kwa kulipaka matope jeshi la polisi. Naomba dunia itambue na Watanzania watambue kwamba polisi hata siku moja hawezi kufanya kazi kinyume na sheria na maadili yake na weledi. Kwa hiyo kauli hiyo si kweli. Kinachofanyika ni kwamba kuna raia ambao wamefanya vurugu za makusudi na polisi inachukua jitihada za kuwakamata na kupeleleza na baadaye kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie tu kwa kuendelea kutoa wito kwamba tuendelee kuhakikisha kwamba tunalinda amani ya nchi yetu, lakini vile vile tusitumie kauli ama vitendo vilivyokuwa si vya kweli kulipaka matope jeshi la polisi na kulipaka matope nchi yetu mbele ya Tanzania na mbele ya jumuiya za kimataifa.